Mwenzangu.
Naam.
Na huyu ni mshirika, hata hajajua changamoto za kanisa nini, ila wewe naona unajua changamoto zake pia.
Kuna changamoto sana.
Makanisa siku hizi yako na shida sana.
Mimi nayaona tu. Nayaona.
Unaona wewe mpaka mchungaji ndo uyaone, sasa hivi huoni kitu.
Mimi kuna vitu vingi mimi naona kutokana na wachungaji ambao tunakaa nao tu kwa kanisa. Haya, niambie una changamoto gani ambazo unaweza kuwa unaziona?
Acha niwaambie, mimi kuna siri ambayo sijaambia mtu yoyote kabisa yani. Tangu nianze hii huduma ya uchungaji, kwa kweli sijaambia mtu. Unaona? Na hili tatizo kusema ukweli limekuwa likinisumbua kwa muda mrefu sana. Unaona?
Tatizo gani?
Pia mimi nahofia sana kuambia kwa sababu pia nyinyi mnaweza ambia watu, unaona. Lakini pia hakuna shida. Unaona mimi shida yangu kubwa ni kwamba unajua, ndiyo tunajua kuna matoleo. Mi shida yangu ni kwamba unaona watu wakitoa sadaka pale, mwanzo ukitoa sadaka na kuangalia, ukitoa ya chini mimi naongea, ikifika wakati wa neno naongea, unaona, inabidi kila mmoja atoe sadaka ya juu. Lakini sasa tatizo langu kubwa ni kwamba watu wakitoa sadaka alafu ile sadaka instead ya kuwa nitumie kujenga kanisa, maendeleo ya pale kanisani, mimi naitumia vibaya. Inabidi sasa najivisha nini, nanunua nguo, viatu, Unaona sasa.
Unakula, unatumia nyumbani kwako.
Yaani hiyo ndio tatizo langu tu pekee. Na sijaambia mshirika.
Makanisa
Yaani mpaka sasa hii tuseme basi mtu aje niambie, mshirika wote anaambia mchungaji basi tusaidie na kiwango fulani tunataka.
Huna.
Sina, sijui nitaipata wapi. Unaona? Hiyo ndio changamoto tunayopitia mimi. Sijui nyinyi sasa.
Mimi sikia, mimi yangu sasa ndo kubwa, isipokuwa acha nimpishe huyu. Huyu ndo najua huyu. Haikelo
Wewe najua wewe hauna changamoto ile tumwache huyu hapa. Ni mchungaji mwenzangu hapa.
Sasa mchungaji mwenzangu, pole sana.
Kawaida lakini.
Lakini hiyo yako unaona tu ni shida ndogo sana.
Shida ndogo kivipi? Kwani hiyo yako ikoje? Itakuwa imezidi yangu kweli?
Unaona mchungaji wangu? Mimi shida yangu kubwa. Wale wasichana wote pale na wale wake wa mabishop wote nimepita nao.
We.
Hata sijui kama hiyo issue ikijulikana itakuwaje.
Na tena huduma inasonga kweli hapo ndani ya kanisa.
Papa.
Yaani naomba mnitunzie hii siri, tunzieni sana hii siri.
Yaani umeisha.
Lazima tu kwa sababu sisi kama wachungaji tunabebana wakati mwingine.
Sasa sikia basi. Nyara madogo wewe. Hayo yote hayo nasikia.
Sasa utaongea lipi lenye utalileta pale wewe kubwa zaidi ya yetu wewe?
Sisi wachungaji ndio wametushinda.
Wamemshinda.
Wewe una lipi mshirika wa kawaida?
Yenyewe kwanza mimi ndo nazito.
Lipi sasa? Okay, lini?
Mimi sio mchungaji lakini ule ushirika ambao ninao. Mimi nina kubwa sana.
Kuja nalo sasa tulisikie pia wewe tuone.
Nimekusikiza lako na wewe pia nimekusikiza lako. Lakini shida yangu kubwa mimi sasa. Kwa yote ambao mmeongea hapa. Mimi lazima nitatangaza yani.
Allah Allah Allah.